بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل الخامس صلة الأرحام، Kuunganisha kizazi. قال حفظه الله تعالى: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه. رواه البخاري. Na hizi hadithi tutazieleza insha Allah katika sharh. قال الشيخ: وهذا فيه أن لصلة الرحم ثمارا كثيرة. Katika hii hadithi muna dalili ya kuwa kuunganisha kizazi, amali hii njema ina matunda mengi mazuri. Minha thimarun muajjalatun lilwasili fi dunya, yapo matunda ambayo ni ya haraka, maana yule mwenye kuunganisha kizazi ayapata hapa duniani. ومنها ثمار مؤجلة يفوز بها يوم القيامة, na pia yapo matunda ambayo watajivunia na kujishindia wanaounganisha kizazi chao kesho siku ya kiyama. Wa min athimari almuajjala, katika yale matunda ambayo mja hulipwa hapa duniani kwa haraka, bastu rizqi lahu fi dunya wa tulul umr, kukunjuliwa riziki hapa duniani, bimaana hufanyiwa wepesi riziki yake kuipata hapa duniani kwa usahali na kwa wingi. Allah akamfungulia katika riziki yake hapa duniani, na pia humpa umri mrefu yule anaunganisha kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala humpa umri mrefu. قوله يبسط له في رزقه أي يوسع له فيه ويبارك له في ماله, بمعنى akunjuliwe katika nini riziki yake na abarikiwe katika mali yake. Yule anayependa akunjuliwe katika riziki yake na Allah ambarikie katika ile riziki. Na si lazima ile riziki iwe nyingi, cha muhimu ni kuwa ile riziki ina nini? Ina baraka. Yaweza kuwa kiasi, lakini Allah akajalia baraka ikamtosheleza. Na mwingine aweza kuwa nyingi, lakini akikosa baraka katika riziki yake, kile kingi akakiona ni kichache, kikawa hakimtoshelezi. Na mfano wa jambo hili utaliona Kwa wale wanaopata mali yao kwa njia ya haramu. Subhanallah, namna ile mali yao inavyowatoka ajabu sana. Waweza kumwona mara amekuwa mgonjwa kidogo, akaondoka hapa akaenda nchi nyingine, si pesa ziko nchi nyingine kwenda kutibiwa. Akifika kule ambiwa, wewe matibabu yako ni magumu kidogo, hivi lazima ulipe hii, lazima ufanyiwe hivi, lazima ufanyiwe vipimo hivi. Ukija ukishtuka, zile alizoziiba za haramu haramu karibu zote zimekwenda, wah, zimepotea, hazina baraka. Heshi na matatizo, kila siku ana matatizo. Kama si yeye ni kwa watoto wake, kama si kwa watoto wake ni kwa mali yake. Kila siku heshi na matatizo. Na ukamwona mwingine kiwango chake cha riziki ni kiasi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia baraka katika mali yake, baraka katika mwili wake kwa kumpa siha na afya, baraka kwa watoto wake kwa kuwa wale watoto amewalea na halali, hawali haramu. Ukaona ile baraka iko katika nini? Katika maisha yake yote. Na miongoni mwa sababu zinazoleta baraka katika mali na umri, silatur rahim, kuunganisha kizazi. Qawluhu wa yunsa lahu fi athari, an-nasi'atu hiya at-ta'khir, kucheleweshwa. Wa ma'na yunsa lahu fi atharihi, nini maana yunsa lahu fi athari? Ay yuakhar, akapewa umri mrefu, akachelewa kufa. Wal atharu almuradu bihi alajal, hapa yakusudiwa siku yake ya kuondoka duniani, ajal. Wal maana annahu yuzadu fi umrihi haqiqatan, na maana yake hapa ni kuwa atazidishiwa katika umri wake kwa uhakika. Bimaana mtu aweza kusema kwa mfano alikuwa ameandikiwa miaka 40, aweza kuishi 60. Naam, yawezekana. Allah akamuongezea katika nini? Umri wake hakikatan, kwa sababu ya kuunganisha kizazi. Lakini si umri ushaandikwa kuwa mtu ataondoka siku fulani, ishaandikwa. Na kule kuunganisha kizazi pia kushaandikwa ili aongezewe. Kila kitu kishaandikwa. Kwa hiyo umri waongezwa hakikatan. Tasoma maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akieleza hii hadithi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وقد قال بعض الناس إن المراد به البركة في العمر بأن يعمل في الزمن القصير ما لا يعمله غيره إلا في الكثير. Wamesema baadhi ya watu kuwa maana ya hadithi hii au makusudio yake ni kujaaliwa baraka katika umri. Na kweli wako watu ambao Allah amewabarikia katika umri wao kiasi cha kuwa akafanya amali katika zama au katika kipindi kifupi alichoishi kiasi ambacho mwingine ambaye amepewa umri mrefu hawezi kufanya. Na hii ni baraka katika umri kweli. Qalu, wasema, lianna ar-rizqa wal-ajala muqaddarani maktubani, kwa sababu riziki na ajal, siku ya mtu kufa, ni vitu viwili ambavyo vimekadiriwa na kuandikwa tayari. Fayuqalu lihaulai, Sheikh al-Islam asema hao waambiwa, tilka albarakatu wa hiya ziyadatu fil amali wan naf' hiya aidan muqaddaratun maktubatun wa tatanawalu li jami' al-ashya. Asema na hiyo baraka ambao ni kuzidisha katika amal na kupata manfaa katika ule umri wake kwa kufanya amali nyingi, pia vimekadiriwa na kuandikwa na huingia katika kila kitu. Kila kitu kimeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waljawabu almuhaqqaq, sasa litalijawabu sasa baada ya kuhakiki ili jambo, akajibu Sheikh al-Islam anna Allah yaktubu lil'abdi ajalan fi suhufi almalaika, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Huandika katika suhuf, nyaraka alizowapa malaika wake, huandika ajal ya yule mja. Kama kwa mfano wale malaika ambao au wale malaika waliowakilishwa kwa ajili ya watoto katika matumbo ya mama zao, katika kile wanachokiandika nini? Ni ajal, siku yake ya kuondoka duniani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala huandika ajali ya mja katika zile nyaraka za malaika. Fa idha wasala rahimahu, akiunganisha kizazi chake, zada fi dhalika almaktub, Allah subhanahu wa ta'ala huongeza katika kile alichokiandika. Wa in amila ma yujibu an-naqs naqasa min dhalika almaktub, na akifanya tendo ambalo lawajibisha yeye kupunguziwa umri, basi pia hupunguza katika ule waraka umri wake. ونظير هذا ما في الترمذي وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kisha Sheikh ulislam akasema na mfano wake ni hadithi iliyo katika Tirmidhi na vitabu vinginevyo. Mtume صلى الله عليه وسلم asema anna Adama lamma talaba min Allah an yuriyahu surata al-anbiya min dhurriyyatihi faarahu iyyahu. Adam alipomtaka Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe sura za mitume katika kizazi chake, Allah akamuonyesha. Faraa fihim rajulan lahu basisun, yani dhiya, akamwona mmoja ana kama nuru ziada yuangara. Faqala man hadha ya rabbi, akauliza na huyu nani ya rabbi? Faqala ibnuka Daud, huyu ni kijana wako Daud, atakuja kuzaliwa mtoto wako huyu aitwa Daud. Qala fakam umruhu, akauliza Adam umri wake kwani ni miaka mingapi, atakuja kuishi miaka mingapi ulimwenguni? Qala 40 sana, Allah akamwambia nimempa miaka 40. Qala wa kam umri, na mimi ya Rabbi nitaishi umri wa kiasi gani? Qala 1000 sana, wewe nimekupa miaka 1000, utaishi miaka 1000. Qala faqad wahabtu lahu min umri 60 sana. Adam akamwambia Allah, basi mimi nimempa katika umri wangu miaka 60, nipunguzie nipe 940. Ile 60 mpatie nani? Mpatie Daud. Fakutiba alayhi kitabun, kukaandikwa pale kuwa Adam amepunguza miaka yake 60, apewe nani? Apewe Daud. Washahidat alayhi almalaika, na malaika wakashuhudia hilo mbele ya Allah. Falamma hadarathu alwafa, Adam akawa yuhesabu umri wake, ashaambiwa na Allah. Mtu anaweza kusema lakini si ni ghaib, si ashaambiwa, si ghaib tena. Allah ashamwambia kuwa wewe utaishi miaka 1000. Kwa Adam alayhi salam akawa yuhesabu miaka, ikafika siku yake ya kuondoka duniani ambao miaka 900 na ngapi? 40. Qala qad baqiya min umri 60 sana, akamwambia malakul maut, utaka nini hapo? Bado miaka 60 yambakia, mimi sijagonga 1000, sasa hivi na 940. Qalu wahabtaha libnika Daud, wewe ulimpa mtoto wako Daud hiyo miaka? Faankara dhalika, Adam akakanusha, sijampa. Fa akhraju alkitab, wakamtolea kitabu, hii hapa tena, angalia uliandika. Ni kama kwa mfano leo mtu aandike kitu kisha asaini, pengine asaini na kidole kisha mimi sijafanya hivyo, angalia hii hapa, umesema mwenyewe, na hapa ukakubali kila kitu kwa ushuhuda wa malaika. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fanasiya Adamu fanasiyat dhurriyyatuhu, Adam alisahau na watoto wake pia wakawa wasahaulifu, wakasahau pia. Wajahada Adamu fajahadat dhurriyyatuhu, na akakanusha Adam jambo ambalo amelifanya mwenyewe, pia watoto wake na kizazi chake wakawa namna hiyo hiyo, wakawa wakanusha. Na ndio pale watakaposimamishwa siku ya kiyama, atakufara watasema Washirikina wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kayfa kadhabu ala anfusihim. Walikuwa washirikina huku, lakini mbele ya Allah sema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Tuapa wallahi hatukuwa sisi washirikina bwana. Na ndio pale Allah akasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Unaona viungo ndio vitakavyozungumza siku hiyo, sababu lao kama atafunguliwa mdomo yuona yenda motoni. Nenda motoni. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin, hatukuwa sisi washirikina. Kwa pia kizazi chake wakawa watafanya nini? Wakanusha. Sheikh al-Islam asema waruya annahu kammala li Adama umrahu wa li Dauda umrahu, bani kwa umruhu. Na ipokelewa kuwa Allah alimtimizia Adam umri wake na Daud pia akamuongezea ile miaka 60 juu kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha Daud kana umruhu almaktub 40 sana. Huyu Daud ilikuwa umri wake aliandikiwa ni miaka ngapi? 40. Thumma ja'alahu 60, kisha ikaenda mpaka 60. وهذا معنى ما روي عن عمر أنه قال اللهم إن كنت كتبتني شقيا فامحني واكتبني سعيدا. Ya Rabbi, ikiwa umeniandikia mimi ni wa kuangamia, basi nifute katika hao, uniandikie mimi katika wale watakaofaulu. Fa innaka tamhu ma tashau wa tuthbitu, kwani wewe wafuta unachokitaka na wathibitisha unachokitaka. Wallahu subhanahu alimun bima kana wama yakunu wama lam yakun law kana kaifa kana yakunu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yale yaliyotokea na yale yanayotokea sasa subhanahu wa ta'ala, na hata yale ambayo hayatakuwa lau kama yatakuwa yatakuwa kwa namna gani. Fahuwa ya'lamu ma katabahu lahu wama yaziduhu iyahu ba'da dhalika. Allah yuwajua ule umri aliyomwandikia na atakaomzidishia baada ya hapo. Allah yuwajua subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu la ilma lahum illa ma 'allamahum Allah, na malaika hawana wajualo isipokuwa lile ambalo Allah atafanya nini, atawajuza. Wallahu ya'lamu al-ashya'a qabla kauniha wa ba'da kauniha, na Allah ajua mambo kabla hayajatokea na baada ya kutokea. وقال رحمه الله، tena Sheikh al-Islam akasema rahimahullah, wal ajalu ajalani, hizi ajal ambazo wamewekewa waja kuondoka duniani ziko kwa namna mbili. Ajalun mutlaqun ya'lamuhu Allah wa ajalun muqayyadun. Kuna ajal mutlaq ambao hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah. Na kuna ajal iliyofungwa ambayo pia Allah subhanahu wa ta'ala ajua. Bihadha yatabayanu ma'na qawlihi sallallahu alayhi wasallam man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Fa inna Allah amara al-malaka an yaktuba lahu ajalan. Kweli Allah alimwamrisha malaika aandike ajali yake mpaka siku yake ya kufa. Waqala, kisha akasema in wasala rahimahu zidtuhu kadha wa kadha. Lakini Allah kaikaili kuwa akiunganisha kizazi chake nitamuongezea kadha wa kadha. Wal malaku la ya'lamu ayazdadu am la, na malaika hajui ule umri utazidi au la. Lakini Allah ya'lamu ma yastaqiru alayhi al-amru, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ajua mwisho wake utakuishia vipi, ili jambo lake litatulia wapi. Fa idha jaa dhalika, basi ule umri ule ambao Allah ameujalia ndio wa mwisho kabisa ukija, la yataqaddamu wala yataakhar, hautangulii wala hauchelewi, pale pale ataondoka duniani. Kwa hivyo kuzidi kwa umri kuna kusudio hapa ni hakikatan, bimaana asipounganisha kizazi chake, kwa mfano ataishi miaka 40, itakuwa 40. Akiunganisha kizazi chake Allah subhanahu wa ta'ala atamuongezea ile miaka, kwa mfano amemuongezea 10, atamuongezea 10. Subhanahu wa ta'ala. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa 'indahu ummul kitab. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها إنه من أعطي حظه من الرفق فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة.
Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa sehemu yake katika upole, rifq, basi amempa sehemu yake katika khairi hapa duniani na kesho akhira. Wasilatu rahimi wa husnul khuluqi wa husnul jiwari, na kuunganisha kizazi na tabia njema na ujirani mwema, bimaana ukawa wamfanyia wema jirani yako na kujizuia na shari yako usiifikishe kwa jirani yako. Hili jambo ya'murani diyar, huimarisha majumba na kuleta baraka katika majumba. Wayazidani fil a'mar, na ni sababu ya kuzidisha katika nini? Umri. Rawahu Ahmad. صححه العلامة الألباني في الصحيحة. قال: فصلة الرحم لها من الآثار الحميدة والعوائد المباركة والخيرات العميمة في الدنيا والآخرة ما لا يعد ولا يحصى. Kuunganisha kizazi kuna athari nzuri, kuna baraka ndani yake, kuna kheri yenye kuenea dunia na akhira, kiasi ambacho hakihesabiki katika kheri na kudhibitika. Fahiya sababun lisaati arrizqi wa kathratihi wa rahati alqalbi wa tuma'ninatihi wa ziyadati alumri wa barakatihi, ni sababu ya ukunjufu katika riziki na wingi pia katika riziki, ni sababu ya utulivu wa moyo na kupata raha katika moyo wako, pia huzidisha umri na kuleta baraka katika ule umri. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم, jifunzeni katika nasaba zenu kiasi ambacho mtaunganisha kizazi chenu. Watakikana uijue nasaba yako, uwajue jamaa zako nani wa karibu, ili upate kuunganisha kizazi. Fa inna silata arrahimi mahabbatun fil ahli, na hili ni kweli, muunganishaji kizazi kila mmoja katika jamaa zake ampenda mtu kama huyo, yaleta mahaba kwa yule anayeunganisha kizazi, kila mmoja akampenda. Tena mathratun fil mali, yakithirisha mali ya mja. Mansaatun fil athari, ni sababu ya mtu kuongezewa katika nini? Katika umri wake. Rawahu at-Tirmidhi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: من اتقى ربه, Ibn Umar asema mwenye kumcha Mola wake mlezi, wa wasala rahimahu, akaunganisha kizazi chake, nusia fi ajalihi, bimaana ukhira, apewa umri mrefu, abakishwa. Wathara maluhu, na mali yake huwa nyingi na ikakithiri na ikawa na baraka. Wa ahabbahu ahluhu, na jamaa zake humpenda. Hujasikia fulani masha Allah, haipiti muda mrefu atatupitia atusalimie, Allah amjaze kheri, masha Allah, mtu fulani bwana hana madharau bwana, ukimwalika katika jambo lako atakuja tena atasaidia, mtu wake wa nyumbani, jamaa zake utawasikia wamzungumza kwa uzuri. Akiwa na jambo pia akukumbuka kualika kwake. Kwa hiyo yuunganisha kile kizazi, jamaa zake humpenda mtu kama huyo. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Fihi anna al-wasil mahbubun fi ashiratihi wa qarabatihi. Na hapa kuna faida, muunganishaji kizazi apendwa na jamaa zake na watu wake wa karibu. Wa huwa mahallu thana'in wa taqdirin wa ihtiram, na ni mtu ambaye husifiwa na kuheshimiwa sana. Idhafatan ila ma taqaddama min tuli al-umri wa thara'i al-mal, juu ya yale tuliyotaja huko nyuma ya kupewa umri mrefu na kuwa na mali nyingi. Taka mali bwana, wafanya biashara, una biashara hainyoki bwana, kile unavyofanya mara waibiwa mara kumbe huunganishi kizazi. Kuna watu wakatana kweli kweli, kata kabisa kizazi. Kuna ndugu wallahi hawazungumzi na wacha wao hawazungumzi na watoto wao pia hawazungumzi. Kuna bwana mmoja siku moja Naambiwa huyu hapa ni fulani, huyo jamaa zake fulani. Oh, mashaallah. Kwa hivyo wewe ami yako ni fulani, asema asimjui lakini na yuko hai. Ah, vipi umjui? Hawacha tu. Kwa hivyo na watoto wake pia huwajui, hata mmoja simjui. Ami yake tu, ndugu yake babake kwa baba na mama, eleweni. Azungumzii mtu wa mbali yani, Yani huyu baba na huyu baba ni ndugu kwa baba na mama. Watu wameteta kiasi cha kuwa na watoto wao pia hawajuani, na si ajabu kila mmoja usia watoto wa yule sitaki kuwaona naye na wala msiwashughulikie. Kwa hiyo wao wakakatana, na ili jambo la kukatana ili wakalitengeneza pia katika nini, dhuria yao. Mwisho ikawa ni watu wa familia moja hawajuani kabisa. Kujuana nsahali, yawezekana labda huyu yuko nchi hii, yuko nchi hii, hawaonani, hawajuani. Wako Mombasa hii kwa mfano, ama Nairobi hivi, waishi wote Nairobi, ama waishi Mombasa, ama waishi Malindi, ama waishi Lamu, wote waishi mji mmoja, ambapo watu pengine labda hata njiani hukutana pia. Mtu akwambia simjui, na si ajabu ukampata mtu akamwambia basi ndugu yako bana nkufa. Ndugu yangu yupi yule? Si ndugu yangu yule bana. Vipi wewe? Bana pole bwana, nasikia umefiliwa na ndugu yangu. Ndugu yangu yupi? Sijafiliwa hata sijui. Ambapo akifa rafiki yake akiambiwa pole, shukran bana. La, sasa msiba wetu wote huu. Wewe vipi wewe? Sababu ya nyinyi kukosana nini? Utakuta sababu ni dunia. Hakuna la msingi la dini hapa wamekosania. Halafu hawa hawa watu washangaza, mashehe mbona hawazungumzi mashehe? Sisi tumekatana kwa dini, si kwa dunia. Waambieni wawache uhizbi wao, wawache ukhurafi wao, kama hawa ndugu zetu. Tutasimama na wao kufa kupona. Sasa wewe hili jambo la dini hulifahamu kabisa, hebu nyamaza tu. Wewe ndugu yako mwakosana sababu nsenti, anidhulumu. Ya akhi, ايش الدنيا هذه؟ ايش الدنيا هذه؟ Hii dunia kama vile kama mmedhulumiana mirathi, basi huyo aliyewaachia shakufa na nyinyi mtakufa. Aqal shay ya akhi, yalla yashapita tu, yawache yale, tusameheane, yashaisha. Watu wakosana tu. Nini dunia? An aham shay indahum ad-dunya. Hilo ndio jambo la muhimu kabisa, dunia. Ni watu wamekuwa wakatana sababu kama hizi. Ndugu moja kwa baba na mama, kilichokosanisha nini? Dunia ama biashara. Tenda hivi, tenda ikaangukia kwa ndugu mmoja, kwa nini ikuangukia kwangu? Mbona mpewa yeye ile tenda sikupewa mimi? Basi hiyo hasad yaanza na fujo na nini. Akipata ndugu yako si ndio mpata wewe? Lakini la, hali yasikitisha sana. Sasa wewe ule umri wako pia utakatwa pia, utaishi ule ule umri ulioandikiwa. Haya, uondoke kama miaka 30 40, huyo wafilia mbali, ondoke. Lakini lau kama ungekubali kuunganisha kizazi, Allah angekuongezea katika umri wako na akakujalia baraka katika mali yako na katika umri wako. Lakini wangapi katika watu hao wayazingatia? Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yuslih al-ahwal. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.